Habari za wakati huu, nina story hapa kutoka kwa ALIKIBA, mkali wa Bongo Flava huyu ambaye anakimbiza kinoma noma na track yake mpya inaitwa Mahaba. Of course tunafahamu ni miongoni mwa vijana ambao kwa kweli wamekuwa wanafanya vitu vingi sana nje ya muziki pia, anafanya na kazi ya kilimo. Tumeona picha zake zikitrendi hivi karibuni akiwa kwenye kilimo cha nyanya. Safi kabisa, hataki mchezo mchezo. Sasa bwana, story hapa ya dakika kadhaa tu ambazo ALIKIBA amepata nafasi ya kuzungumza ana kwa ana, uso kwa uso na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. So amepata nafasi hiyo adhimu kabisa na amezungumza mambo kadhaa. Sasa mkali huyu ambaye ni mmiliki wa lebo maarufu kabisa ya muziki Afrika Mashariki na Kati, Kings Music Record, bwana ALIKIBA amepata nafasi hiyo kubwa, ambapo sasa story inasema mwanamuziki wa kizazi kipya ALIKIBA ameingia kwenye sekta ya kilimo, ambapo sasa kupitia taasisi yake ALIKIBA Foundation amekuwa miongoni mwa waliosaini makubaliano ya ushirikiano na Wizara ya Kilimo. Naomba nikusogezee hii video ambayo ALIKIBA amepata fursa ya kuzungumza ana kwa ana, uso kwa uso na rais, uweze kusikia kitu gani ambacho amekiwasilisha. Bwana ALIKIBA na madini kinoma noma. ALIKIBA, hebu zungumza mzee.
Ali na wenzake wameamua kujitolea kama vijana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mimi nina foundation inaitwa ALIKIBA Foundation. Tuliingia makubaliano na Wizara ya Kilimo kwa kupitia mpango wa BBT kufanikisha, na kiukweli vile vile kwa kusisitiza kwa jambo lilosisitiza la kusema kwamba unataka Tanzania iwe ghala la chakula barani Afrika, ikiwezekana kidunia kwa ujumla. Sisi tumeliunga mkono, na kwa sasa hivi hapa kiukweli nisingeweza kupresent mambo yote, lakini ikikupendeza, tukipata muda tukitualika, tutaleta mradi na waandiko ambao tuliandika wa utekelezaji wa hii kampeni ambayo tunategemea kufanya. Ni hayo, ila huyu hapa ni CEO wa ALIKIBA Foundation, na ajenda kubwa ni kilimo mkwanja, kwa sababu naamini ni lugha rafiki sana kwa vijana itakaowafikia, na ndio sababu tumekwenda kwa slogan hii ya si hivi sasa tunasubiria na tutaenda kujibu hoja za na tutapokea maswali na kujibu hoja za vijana kupitia kilimo mkwanja ili tuweze kuongea nao vizuri. Ni hayo tu. Asante sana.
Pasina shaka umemsikia na rais amemsikiliza kwa umakini mkubwa sana bwana ALIKIBA kuhusiana na kile ambacho anataka akifanye kwenye sekta ya kilimo. Inaonekana bwana anataka kuwagusa vijana pia. Si unajua tena kilimo sasa hivi kina tija, kwa sababu rais mwenyewe hivi karibuni ameshazungumza, amesema bidhaa zetu zinafanya vizuri sana nje. Tanzania tunalisha dunia. Ukienda kwenye supermarkets huko unakutana na bidhaa za Tanzania, matunda kama parachichi, nyanya hizi, vitu ni vingi kweli kweli unavikuta kwenye supermarket za nje. Mataifa tofauti tofauti kama ya Uarabuni kule, hasa maeneo ya Mashariki ya Kati, wanachukua sana bidhaa zetu na zimekuwa zinafanya vizuri sana. So ni kitu kikubwa sana. Sisi tunamtakia kila la heri ALIKIBA, lakini pia na wewe kijana tumia mfano huu iwe fursa pia, kwa sababu tusiwasikize tu kwenye mziki, wawe role model wetu pia kwenye maisha ya kila siku ya kutafuta. Kama ALIKIBA anafanya mziki, wewe sauti yako huwezi, umeshindwa kumuiga, basi muige kwenye kilimo. Sasa sitaki kuamini kama kilimo kwamba ni kipaji, hapana, ni kuamua, kwa sababu unaweza ukafanya na kikakulipa na kikakupiga hatua moja kwenda nyingine ya kimaisha. So ndio hivyo, ALIKIBA bwana akatusogezea hivyo. Umeonaje hii? Subscribe hapo kwa ajili ya kupata story zaidi kupitia Msasa Online, sehemu pekee tu ambapo tunakupa story za uhakika, elimu, burudani, bila kusahau unafurahia kila kilicho bora kabisa. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.